Imani yao ukaikuze, kama ambavyo wanatoka kila asubuhi wakikuomba kwamba Bwana utupatie wateja, nawe umekuwa mwaminifu. Nami ninasimama pamoja nao hapa Njombe wakiwakilisha maelfu ya wafanyabiashara wadogo katika vituo mbalimbali, miji mbalimbali. Yesu, ninakusihi imani ya wafanyabiashara wadogo ikasimame katika ukuu wako. Baba wa mbinguni, bariki familia zao, bariki wategemezi wao. Ninakuomba kutokea hapa Njombe, wafanyabiashara hawa isije ikawepo hata siku moja watatoka na wakarudi bure. Kila watakapotoka wakiwa na imani, kila watakapotoka wakiwa wamefungamanisha imani yao na madhabahu hii ya Tumaini Lenye Baraka, Baba wa mbinguni, ninaomba maombi yao yakapate kujibiwa, ushindi wako ukaandamane pamoja nao. Wengine wamesimama hapa ni wagonjwa, Bwana ukawaponye magonjwa yao. Wengine wamesimama hapa wana madeni, Bwana fungua njia wakalipe madeni na wawe huru mbali na madeni. Wengine wamesimama hapa wana changamoto mbalimbali, wana changamoto, wanasongwa kulia na kushoto, wengine wanahamishwa, wengine wanakimbizwa, wengine wanafanyiwa hivi na vile. Baba wa mbinguni ukawalinde na kuwatunza. Mara nyingine wanakuwa wana uchovu, wanaweza hata kujihatarisha, wanaweza hata kupigiwa honi na magari na hawasikii. Baba, wale malaika wanaotembea nao, wale malaika wanaowalinda, wakawalinde wakati wote, wakawatunze wakati wote. Bwana, imarisha miguu yao, na wanapogawa bidhaa zao na kuuza bidhaa zao, wakumbushe pia kugawa tabasamu la kurudi kwako mara ya pili, wakiwakumbusha wengine wengi ya kwamba Yesu unarejea na hivi utatufuta machozi. Baba, ninaombea wale wanaolia, wale wanaolia. Kuna watu wana machozi katika mioyo yao. Baba, machozi ni lugha ya moyoni ambaye wewe peke yako ndiye unayeweza kuelewa. Bwana, ona machozi ya watoto wako, futa machozi ya watoto wako, ingilia kati machozi ya watoto wako. Bwana, pokea maombi yetu ya machozi katika madhabahu ya leo, katika jina la Kristo Yesu. Amen, amen, amen. Bwana awabariki sana. Bwana awatendee mema. Ndio, Yesu anajali. Usibanduke kwenye TV yako. Mchungaji Baraka Sadok Butoke anakuja na Tumaini Lenye Baraka. Mungu na akubariki sana.
Asante sana Mchungaji Jonas Singo kwa kipindi kizuri cha Turejee Madhabahuni. Kumbuka matangazo haya yanadhaminiwa na Kanisa la Waadventista Sabato pamoja na chama cha ATAPE. Na sasa tunakwenda katika kipindi kizuri kingine ambapo Mchungaji Baraka Butoke atasimama hapa na somo la leo linasema mkumbukeni mkewe Lutu.
Katika wasaa huu mzuri ni kukumbushe usibanduke wewe ambaye uko katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni katika vituo, ikiwa unatufuatilia kupitia YouTube channel ya Hope Channel Tanzania, nawe ambaye uko katika kituo hiki kikuu, ni wakati mzuri wa kuyasoma maandiko matakatifu, kuifungua Biblia na kuelewa kile ambacho Bwana anataka kukisema kwetu siku hii ya leo. Na tunapoenda kuanza kipindi hiki kizuri na Mchungaji Baraka Butoke, ni kusihi wewe ambaye uko katika kituo nawe ulioko hapa, tusimame wote kwa ajili ya wimbo mkuu, na mara baada ya hapo tutaingia katika somo zuri, mkumbuke mkewe Lutu. Langu jina ni Remel Joseph, niko naye Joseph Emmanuel. Baraka za Bwana ziwe nawe katika wasaa huu mtamu wa kufungua maandiko matakatifu.
Asante na nikutakie Sabato njema.
Amen.
Mbiu yatangazwa, Yesu anakuja. Mataifa jueni, Kristo Atatawala kwa haki na utukufu. Hilo ni tumaini lenye baraka. Kuja kwake ni karibu, mataifa jueni. Kuja kwake ni karibu sana, mataifa jueni. Hilo ni tumaini lenye baraka. Mwamuzi wa haki yuaja hakika, panda itasikika, mawingu gari lake tamwona ameketi. Hilo ni tumaini lenye baraka. Kuja kwake ni karibu, mataifa jueni. Kuja kwake ni karibu sana, mataifa jueni. Hilo ni tumaini lenye baraka. Sio mbali sana tutawekwa huru, minyororo takatwa, kote kote atapewa heshima na enzi yote. Hilo ni tumaini lenye baraka. Kuja kwake ni karibu, mataifa jueni. Kuja kwake ni karibu sana, mataifa jueni. Hilo ni tumaini lenye baraka. Kuja kwake ni karibu, mataifa jueni. Kuja kwake ni karibu sana, mataifa jueni. Hilo ni tumaini lenye baraka.
Tunaishi katika nyakati za siku za mwisho wa dunia hii, nyakati zilizojaa hofu, mashaka na kukata tamaa. Katikati ya dhoruba za maisha, matatizo ya familia, kushuka kwa maadili, hali ngumu za kiuchumi na magonjwa yanayotikisa dunia, mioyo ya wengi imeelemewa. Wengi wanajiuliza, je, bado kuna tumaini? Ndiyo, kuna tumaini, na tumaini hilo si la kawaida. Ni tumaini linalorejesha amani, linalofufua imani na kuleta faraja katikati ya maumivu ya maisha. Katikati ya sintofahamu ya dunia hii, bado kuna sauti ya upole inayokuita, sauti inayokupa uhakika na kukuelekeza kwa Kristo Yesu, tumaini lenye baraka.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi, haki na utauwa Katika ulimwengu huu wa sasa, tukilisubiria tumaini lenye baraka, tukilisubiria tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Njombe na wote mnaotufuatilia, ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Maranatha, Sabato njema. Amen, amen, amen. Tunaendelea kumshukuru Mungu sana kwa kazi kubwa inayoendelea kufanyika sehemu mbalimbali za nchi hii ya Tanzania na nje ya nchi kupitia mikutano ya Tumaini Lenye Baraka. Kanisa la Hai Central kule Kilimanjaro wana vituo viwili kwenye Sober House. Dokta, unasikiwa vizuri, na Sober House moja ni ya wanawake, nyingine ni ya wanaume. Jumla watu ambao wanafuatilia mahubiri haya kutoka kwenye Sober House hizo ni watu 243, na katika vituo hivyo watu 10 wamempa Yesu Kristo maisha yao kama Bwana na Mwokozi kwa njia ya ubatizo. Mbinga, kijiji cha Maguu, mzee wa kanisa ametoa sehemu yake ya biashara kuweka kituo cha Njombe Net Event Tumaini Lenye Baraka. Jana kumekuwa na ubatizo mkubwa sana sehemu mbalimbali. Kituo cha Gua wilayani Songwe watu 11 jana wamebatizwa. Kituo cha Ngwala mtaa wa Kwimba wilayani Songwe watu 13 jana wamebatizwa. Magagani mtaa wa Chimala, eneo jipya kabisa ambalo halina waumini wetu, watu 24 jana wamebatizwa. Na shuhuda hizi tunaendelea kuzipokea kutoka sehemu sehemu. Hakika tumaini lenye baraka linatua kwenye mioyo ya watu. Kwa namna ya pekee sana tunaishukuru ile familia ambayo imetoa sadaka ya kumwezesha Mama Anita kupata baiskeli wakati anaendelea na matibabu. Familia hiyo ni marafiki zetu, tunawaombea baraka tele na Bwana asiwapungukie. Lakini tunamshukuru Ngwalu kutoka kule Dar es Salaam kwa kutoa Biblia. Jana tumepokea pia Biblia 30 na vitabu 30 vimetumwa na mtoto wa miaka 10 kutoka Morogoro. Anasema peleka hivi, watu wakibatizwa wapewe Biblia na vitabu vya roho ya unabii. Bwana mbariki kijana huyu. Familia ya William pamoja na Felista pia wameshiriki katika upatikanaji wa vitabu na Biblia. Familia ya Fares pamoja na Naka na wao pia wameshiriki katika upatikanaji wa vitabu na Biblia. Hakika Bwana anaendelea kubariki mikutano yetu. Hii ni kubwa kuliko, isikie hii. Umoja wa watoto wa wachungaji Tanzania wanaitwa Pakia. Na mlezi wetu yuko hapa, Pastor Mkama. Hatujalala mzee. Pakia wako bega kwa bega na Tumaini Lenye Baraka. Katika mahubiri haya chama hiki kimefanya mambo yafuatayo. Moja, wamenunua vitabu 100 kwa ajili ya watu watakaobatizwa kwenye kituo hiki. Lakini mbili, wameweka kituo, wamedhamini kituo kule Agape Shinyanga, na kituo hiki kinaendeshwa na chama cha watoto wa wachungaji Pakia. Unadhani wameishia hapo? Wameenda hatua ya tatu. Wamegawa redio za Kimasai kutoka Adventist World Radio. Redio hizi zitagawiwa katika eneo la Nyamagana lililopo Umasaini mkoani Arusha, ili hao Wamasai nao wapokee tumaini lenye baraka. Sasa tumepata shida kidogo, mimi pamoja na rafiki zangu. Watu wengi wamekuwa wakituuliza, Pastor, tunataka kusupport huu mkutano. Wamekuwa wakituma message, wakipiga simu, Pastor, tunajisikia, tunawiwa, tunasukumwa kusupport huu mkutano, tunaona kazi kubwa, Biblia, wahitaji na mambo mengine ya mkutano, tufanyeje? Sasa bwana, wewe usitume pesa kwenye akaunti yangu. Tuma Mkutano huu una akaunti yake inaitwa Njombe Net Event. Akaunti hii iko CRDB Bank na account number ni 0133 76 16 39 000. Narudia tena, jina la akaunti ni Njombe Net Event. Akaunti iko benki ya CRDB. Account number ni 0133 76 16 39 000. Kati ya wengi ambao wameniuliza kuhusu kutuma sadaka ni pamoja na mdogo wetu last born wetu anaitwa Wilma. Asubuhi ya leo ameamka, sasa kaka, mbona hamjatupatia hapo? Sasa Wilma, nimetoa account. Nimetoa account, hamna kisingizio tena. Bwana atubariki sana. Njombe Net Event 2026. Haleluya. Baba, jioni ya leo tena, jioni ya leo tena, Mungu wangu, jioni ya leo tena tunatamani kukusikia na tunatamani kula kutoka katika meza yako na kunywa kutoka katika meza yako. Hatuwezi peke yetu, tunakuhitaji. Tunahitaji neema yako. Tunaomba ujifunue. Ujumbe wa leo ni ujumbe utakaotuonyesha athari za kuisikia sauti ya Mungu na kuipuuza. Ni ujumbe mgumu, ni ujumbe kwa ajili ya mtu ambaye anajua kabisa anapaswa kufanya maamuzi, lakini bado anapambana ndani ya moyo wake. Ni ujumbe unaoonyesha shida inayotokana na kujua kweli za Mungu na kuacha kuzitii. Tunaomba kupitia ujumbe huu wa jioni ya leo utupatie changamoto. Useme na vina vya mioyo yetu. Sehemu mbalimbali nchi nzima kesho kutakuwa na ubatizo. Ruhusu ujumbe wa leo umsukume mtu fulani kufanya maamuzi kwa ajili yako. Sema Bwana. Sema kwa ujasiri, sema kwa nguvu, sema kwa mvuto usiokuwa wa kawaida. Tuko tayari kukusikia. Tumeomba haya katika jina la Kristo Yesu. Amen. Moja ya mafungu mafupi katika Biblia lenye maneno matatu tu ni Luka sura ya 17 na fungu la 32. Japo fungu hili ni fupi sana, ukweli usiopingika ni kwamba fungu hili ni zito sana. Muktadha wa fungu hili, Yesu analisema fungu hili akiongea habari za kuja kwake mara ya pili. Maana Mafarisayo wamemuuliza, tuambie kuja kwako kutakuwaje? Na Yesu akajaribu kueleza, akajaribu kueleza, akajaribu kueleza. Akawaambia, jamani, mkitaka kujua kuja kwangu kutakuwaje, itakuwa kama zama za Nuhu. Watu walipokuwa wakila na kunywa, watu walipokuwa wakioa na kuolewa, ndipo gharika ilikuja ikaifunika nchi. Yesu anawatazama nyuso zao, anagundua ya kwamba hawajaelewa, anagundua hawajaelewa. Yesu anaendelea kueleza, anaambia jamani, kuja kwangu kutakuwa mtu aliyeko juu asishuke chini kuingia ndani, mtu ambaye hayuko nyumbani asirudi nyumbani. Anawatazama mtu aliyeko nje asirudi ndani, anagundua hawajaelewa. Katika kuwaeleza, Yesu akiwa anasukuma kabisa point hii nzito waelewe, anawaambia katika Luka 17:32, mkumbukeni, mkumbukeni mkewe Lutu.
Ni nini cha kukumbuka kuhusu mama huyu? Mama huyu ana jambo gani la pekee mpaka Biblia inataka tumkumbuke? Mbona ni kana kwamba wapo watu ambao walifanya makubwa kuliko mama huyu? Kwa nini asituambie mkitaka kujua habari zangu angalieni Ibrahimu na imani yake? Kwa nini asiongelee habari za Musa? Kwa nini asiongelee habari za Ayubu? Kwa nini Yesu asitoe mifano ya watu mashuhuri kama Daudi? Kwa nini asiseme watu mashuhuri kama wakina Samueli, wakina Samson? Kwa nini Yesu anapoongelea uzito wa kuja kwake anatuambia ili tuelewe namna ilivyo serious na namna inavyohitaji kuwa makini? Anasema ni jamani, vusheni mawazo yenu na mkumbuke mkewe Lutu. Huyu mama aliiona neema kubwa ili mke wake Lutu atoke Sodoma salama, ilibidi Yesu mwenyewe aje duniani. Habari ya mama huyu iko kwenye kitabu cha Mwanzo. Habari za kuzaliwa kwa Yesu tunasikia kwenye kitabu cha Mathayo. Pastor, unaongea nini? Ninasema ili mkewe Lutu atoke Sodoma salama, ilihitaji Yesu mwenyewe aje duniani. Pastor, una uhakika? Mwanzo sura ya 18. Mwanzo sura ya 18. Tazama Mwanzo sura ya 18. Ukianza kusoma fungu la kwanza, Mwanzo sura ya 18. Ukianza kusoma fungu la kwanza. Biblia inasema Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na milango ya Mamre. Nani aliyemtokea Ibrahimu? Nani aliyemtokea Ibrahimu? Alipokuwa ameketi malangoni pa hema yake mchana wakati wa hari, akainua macho yake akaona, na tazama, watu wangapi jamani? Watatu wamesimama mbele yake. Lakini fungu la kwanza limeanza kukwambia aliyemtokea Ibrahimu alikuwa ni nani? Ibrahimu akawakaribisha wageni, wakaingia nyumbani kwake. Aha, na ndio maana Biblia inasema kuna mibaraka katika kukarimu wageni, maana katika kukaribisha wageni wengine walikaribisha nani jamani? Ibrahimu akaingia nyumbani, akachinja mwanandama, mama Sara akaoka mkate, wakaketi pale, na wale wageni wakiwa wanataka kuondoka. Soma Biblia yako, neno likasema Bwana akajiuliza, nitakwenda kuiangamiza Sodoma. Nani anayejiuliza? Bwana. Wageni wawili wakaendelea kutembea, lakini mmoja akabaki na Ibrahimu. Na wakiwa wamebaki na Ibrahimu, huyu mmoja akamwambia Ibrahimu, hawa unaowaona wanaenda kuangamiza Sodoma, maana kwa kweli maovu ya Sodoma yamezidi na yamekithiri, na kwa kweli Sodoma walikuwa wamezidi katika uovu. Mambo ya ushoga, mambo ya uchafu wa kingono ilikuwa ndio uhalisia wa maisha ya Sodoma. Na mhubiri mmoja mashuhuri wa karne ya 20 alisema, kama Mungu hataichoma dunia hii moto, atalazimika awafufue watu wa Sodoma na awaombe msamaha, kwa sababu kweli japo Sodoma ilikuwa imeharibika, dunia yetu imeharibika kuliko kipindi cha Sodoma. Haya mambo ya ushoga tunayoongelea, watu wanadhani tunaongelea nchi za Ulaya na Marekani. Mimi nikipita Sinza, pastor, Sinza some few years back, Sinza pastor, Sinza Dar es Salaam, sio usiku, mida ya saa 10 10, ninaona wanaume yani kama kuna hamaki, kila mtu anaangalia. Na mimi sasa kwa sababu nataka nijue kinachoendelea, nikaona watu wananyosha vidole, wanamnyoshea kidole dada mmoja anatembea. Na mimi nikiwa naendesha gari najiuliza kwa nini wanamnyoshea huyu dada kidole. Ninapomsogelea nikiangalia pembeni, yule ambaye alikuwa amevaa kimini kama dada, amevaa kiatu kirefu kama dada, amevaa wigi kama dada, ni mwanaume, kidevu kimekomaa namna hii, amenyoa ndevu akanyoa tena, lakini amevaa sketi. Sio Marekani, sio Ulaya, Sinza, Dar es Salaam. Kama Mungu hataichoma dunia hii moto, atalazimika kufufua watu wa Sodoma na awaombe msamaha, kwa sababu atakuwa amewaonea.
Uovu wetu umezidi watu wa Sodoma. Na Bwana anamwambia Ibrahimu, wanaenda kuiangamiza Sodoma, maana kwa kweli kikombe cha Sodoma kimefurika. Ibrahimu anakumbuka haraka haraka, pale Sodoma nina ndugu yangu Lutu, nina mwanamke wake, ana watoto. Ibrahimu anaanza kumuuliza Mungu, hivi utakwenda kuangamiza wenye haki na wasio haki? Na uzuri wa Mungu ni kwamba Mungu huwa hafanyi jambo lolote. Mungu huwa hafanyi jambo lolote pasipo kuwaambia watu wake. Mungu huwa anatoa taarifa kabla ya kufanya jambo. Amos sura ya 3 fungu la 7, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Mungu hatutegei atukamate tukiwa hatujajipanga. Mungu akitaka kufanya jambo hasa linalohusu hukumu huwa analiweka wazi. Kabla Sodoma haijawaka moto, Mungu alituma malaika na akamwambia Ibrahimu, Sodoma inakwenda kuteketea. Kabla gharika haijaikumba dunia, Mungu alimtuma Nuhu kwa miaka zaidi ya 100 aihubirie watu wa kipindi cha Nuhu, maana gharika inakuja kuteketea. Mungu alipotaka kuangamiza Ninawi, alimtuma Yona. Mungu hafanyi jambo bila kuwaambia watu wake. Yona, nenda Ninawi, maana maovu ya Ninawi yamezidi na Ninawi itaangamia. Na ngoja nikwambie, Mungu japo ataiangamiza dunia hii, hajakaa kimya, ametoa onyo la mwisho kwa dunia. Kitabu cha Ufunuo sura ya 14 kuanzia fungu la 6, tunawaona malaika watatu wakiruka katikati ya anga wakiambia dunia ya kwamba inakwenda kuanguka na inakwenda kuangamizwa. Mungu hafanyi jambo bila kuwaambia watu wake. Hata mkutano huu wa Njombe Net Event ni mkutano ambao Mungu ametutuma kuja kuwaambia watu wake kwamba dunia imefika mwisho. Isaya anasema inalewalewa kama mlevi, inacheza cheza kama machela, dhambi ya dunia imeilemea ulimwengu. Isaya anasema dunia itaanguka na wala haitainuka tena. Mungu hafanyi jambo bila kuwaambia watu wake. Na moja ya vitu ninavyomwomba Mungu, yale yote anayotamani tuwaambie watu wake, Pastor Bihene, Dr. Magomere, Pastor Singo, tusiondoke na deni, tuyaseme yote, maana ni ukweli usiopingika, hii dunia imefika mwisho. Ibrahimu anamuuliza Mungu, wakipatikana watano, wakipatikana 50, 45, 40, 30, 20. Na Ibrahimu anachopiga hesabu tu ni wale ndugu zake Lutu, mke wake, watoto. Mwishoni anapofikisha 10, Ibrahimu akipiga hesabu anaona 10 watapatikana. Maana Lutu yupo, mama yupo, mabinti wadogo wale ambao hawajaolewa wapo nyumbani, vijana nao wameoa wao wake zao na watoto wao, tuna ushahidi walikuwa na watoto wapo. Kwa hiyo akipiga hesabu za haraka haraka anajua 10 watapatikana. Ibrahimu anaagana na yule bwana tuliyemsoma. Yule bwana kitabu cha Patriarchs and Prophets ukurasa wa 138 kinatuambia yule bwana alikuwa ni Yesu Kristo mwenyewe. Ili Mama Lutu atoke Sodoma salama, ilimuhitaji Yesu Kristo mwenyewe ashuke ili familia hii itoke salama. Haitoshi hapo. Haishii hapo wapendwa. Malaika, tunaposoma sasa Mwanzo sura ya 19, wale wageni wawili walioenda Sodoma, Tunaambiwa walikuwa ni malaika. Wanapoingia Sodoma, wanakutana na Lutu kwenye malango ya mji wa Sodoma. Wanakutana na Lutu kwenye malango ya mji wa Sodoma. Na Lutu anawabembeleza na kuwasihi waingie ndani, waje nyumbani kwake. Yeye ndio anawaambia huu mji ni hatari, muda umekwenda, njooni nyumbani. Inaonyesha mama huyu alikuwa ameolewa na mume mkarimu. Inaonyesha mama huyu alikuwa ameolewa na mume ambaye amelelewa vizuri. After all, ni kweli Lutu amelelewa nyumbani kwa Ibrahim. Na mama huyu kwa kuwa na mume mkarimu, labda hiyo ilitakiwa kuwa mbaraka wa kutosha kwa ajili ya wokovu wake. Lakini na wageni wale wapendwa wakafika nyumbani kwa mama Lutu, yani malaika wa mbinguni, malaika wa mbinguni. Siongelei wanenaji wa Njombe Net Event, ninaongea malaika wa mbinguni wakaingia nyumbani kwa Lutu na mke wake. Mama akapika, mama Lutu akapikia malaika. Hivi umewahi kutembelewa na malaika wewe? Unajua kuna watu tumezoea tu kutembelewa tembelewa na mapepo, tumezoea yani mapepo ndio yanakatisha kwenye corridor za nyumbani. Kwa hiyo hatuelewi nini maana ya kutembelewa na malaika. Ngoja nikoje, malaika sio jambo dogo. Wafalme wa Pili sura ya 17, Mungu alituma malaika mmoja akaua askari 185,000 wa Shami. Malaika mmoja. Lutu ili watoke Sodoma wametembelewa na malaika wawili. Hey! Hamuelewi. Mwaka 2017 nikichunga mtaa wa Magomeni, Ijumaa jioni kama hii Pastor Toto, tumemaliza kufungua Sabato nini nini, niko pale naandaa notes, ninashtukia gari 4 nyeusi Land Cruiser kubwa nyeusi mpaka vioo vya mbele zimeingia pale kanisani kwa fujo, rrrr, vu, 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 zikaingia pale. Yakashuka mababa mawili mawili kutoka kwenye kila gari, mababa 8, vipande 4, miraba yamekula yakashiba, mwili una shukrani kabisa. Yaani wale ndio wamejenga makazi ya Roho Mtakatifu. Wakaja ofisini, miwani nyeusi. Miwani nyeusi, wamevaa suti nyeusi, shati nyeupe. Wakasema, wakanikuta ofisini, wakasema tunamtafuta mchungaji wa kanisa hili. Nikasema Mungu wangu, mikononi mwako. Na unajua haya mambo bwana. Usome dalili za nyakati. Nikamwambia jamani, mchungaji ni mimi. Sijui kama wewe Pastor Biene ungesema, lakini nikamwambia ni mimi. Wakasema tafuti mchungaji msaidizi, tunatafuta mchungaji kiongozi. Nikasema Mungu wangu, kwa nini nimewekwa peke yangu? Tungekuwa wawili ningewaambia ametoka. Niliepo ni mimi peke yangu. Nikawaambia ni mimi. Wakaniangalia wakasema, mchungaji, tumekuja kukuambia kwamba kesho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuja kuabudu hapa Magomeni. Nikasema sawa, anakaribishwa. Wakasema sasa inabidi tuzunguke hapa tuone kama usalama uko vizuri. Ni mwaka 2017 Pastor Toto. Lile jengo bado liko halijakaa sawa. Tukazunguka tukazunguka, tumerudi ofisini, wakasema Pastor, usalama wa hili jengo hautoshi, usalama wa eneo lenu la ibada hautoshi. Unaona mtu akiwa pale kwenye mwendo kasi, anamuona mtu aliyesimama kwenye mimbari, usalama ni kidogo, hapafai rais kuja kusali. Na mimi nikakaa kwa kutulia. Wakasema lakini kwa sababu sio nyie mmemwalika, ni yeye ndo amechagua kuja. Sisi sasa ni kazi yetu sasa hivi kupafanya pafae, ili inapofika kesho asubuhi pako tayari. Wakasema habari hizi ni highly confidential, usimwambie mtu yoyote. Hapo ikabidi nianze kutoa semina elekezi. Mnajua hili kanisa, mimi ni mchungaji wa kanisa mahalia, hapa juu kuna conference, hapa juu kuna union, pale kuna division, ugeni wa nchi ni union. Wakasema piga simu unazopiga ziweke loudspeaker na uwaambie wasiseme. Nikaanza kupeleka habari namna hii. Nilivyomaliza wakaniambia sasa leta simu yako, wakaipitisha kwenye kikompyuta hivi simu yangu mimi. Wakaanza ghafla tunaongea hivi tunafanya majadiliano, nikaanza kuona malori yanaingia, watu nisiowajua, watu nisiowajua wako kanisani kwangu. Wengine wakatoa meza yangu, ofisi yangu wamenyanyua meza, hamna anayeniomba ruhusa, vitabu, mafaili yanatolewa, kompyuta, yani vurugu vurugu. Sasa mimi nasema jamani, Sabato takatifu ya Bwana, nawaambia jamani, leo hatufanyi kazi. Wanasema pastor, tulizana, sio wewe unayefanya, kaa kwa kutulia. Wakapanga pangua, panga pangua, panga pangua, saa 8 usiku Zikaja gari nyingine mbili, wakashuka wadada, wakasema it is confirmed, imethibitishwa kwamba haji peke yake, anakuja na mke wake. Itifaki yote inabadilika. Zikaingia tena lori nyingine, mambo yanaenda, vyoo vyoo, jamani, vyoo vyoo. Nikaona vyoo vinabebwa, nyie vyoo vyenu havibebeki, vyoo nikaona vinabebwa, vyoo vinabebwa, vinaleta choo kabisa kimewekwa. He, haya mambo nikaona ni hatari. Saa 11 wakaniambia nenda kaoge, 12 kamili uwe hapa, maana wewe ndio mwenyeji wetu. Sikulala wapendwa. Na ashukuriwe Mungu, nilioa mke mcha Mungu, hakuhangaika sana usiku huo. Nilimwambia niko kazini mwa Bwana. Sasa kama rais wa nchi anaweza akafanya mchungaji nisilale, malaika tena wawili, ilihitaji neema kubwa sana. Lutu na familia yake kutoka Sodoma salama. Inapofika asubuhi, soma Mwanzo sura ya 19. 19 fungu la 16. Kwanza usiku huo kana kwamba haitoshi. Si mnajua wanaume wote wa mji walizunguka nyumba ya Lutu wakitaka kufanya uchafu wa Sodoma. Lutu naye akili yake imeshaathirika, anaongea kama mtu wa Sodoma. Anawaambia jamani, msijali, na binti zangu wawili nitawatoa mfanye hivyo. Hiyo ni akili ya mtu mwenye akili timamu hiyo? Malaika wakamwambia Lutu, acha ujinga, njoo ndani. Wakamvuta kwa mikono na mlango ukafungwa. Kabla gharika haijaipiga dunia, mlango ulifungwa. Kabla Sodoma haijaangalia, mlango unafungwa. Sasa hivi hukumu ya upelelezi inaendelea. Nimewasomea nikawaambia, sasa hivi kila neno, kila tendo unalolifanya sasa hivi, kuna siku huo mlango nao utafanywa nini jamani? Kabla dunia haijaangamizwa, huwa milango inafungwa. Wakafanya muujiza usiku ule, ili kama Lutu na mke wake hawaamini, wasadikishwe kwamba hawa ni malaika na ni wajumbe wa Mungu. Wanaume wote wakapigwa upofu. Muujiza ule ulipaswa kuyeyusha moyo wa Lutu na mke wake, wajue wanachokisema hawa sio cha mchezo. Pamoja na yote hayo, inapofika asubuhi, Mwanzo 19 fungu la 16, wanawaambia jamani, tokeni, hawatoki. Tokeni, hawatoki. Nendeni, hawaendi. Sodoma inaangamizwa, hawana habari. Biblia inasema akakawia kawia. Nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Wiki mbili tumesimama hapa tunawaambia dunia inaangamia na Yesu anakuja. Neno liko wazi, usikawie kawie. Itikia sauti ya Mungu leo. Saa ya wokovu wako ni sasa. Mungu amemtuma Pastor Bihene, amemtuma Dr. Magomere, amemtuma Mchungaji Singo, amenituma tuje tuwaambie hii dunia imefika mwisho. Acha kukawia kawia katika jina la Yesu. Usisimame njia panda milele. Malaika walipoona hawa watu hawajielewi, Sodoma inaenda kuangamia, Lutu anapambana kukusanya hati za nyumba. Unakusanya hati za sehemu inayoenda kuangamizwa. Kaona hawa shika kwa mikono, wakawabeba wakawatoa nje ya mipaka ya Sodoma. Halafu tazama, tunapofika Mwanzo sura ya 19, Mwanzo sura ya 19 fungu la 17, Biblia inasema ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Yaani baada ya neema yote hii kubwa, Mungu anawapa maelekezo mawili. Moja, kimbia usitazame nyuma. Mbili, nenda kajifiche mlimani. Wapendwa, nimesimama hapa kuambia Mungu huwa hana masharti magumu kwa ajili ya wokovu wako.
Baada ya kumtoa Yesu Kristo na vyote alivyovifanya, anakuambia moja, mwamini Yesu Kristo kikamilifu. Mbili, shika amri zangu, uzima wa milele ndio huo hapo. Lakini kuna mtu bado anacheza cheza. Baada ya neema yote hii, ingekuwa mimi ni Lutu ningewaambia asanteni, mlima gani mnataka niende? Lakini Lutu kama wengi wetu, Mwanzo 19:18, Lutu akawaambia, sivyo bwana wangu. Eti Mungu anaweza akaongea na wewe na wewe ukamtazama Mungu na ukamgomea, ukaweka ngumu kabisa, huendi. Na Lutu afadhali angekaa kimya, lakini Lutu anaendelea kutoa sababu kwa nini hataki kwenda. Mwanzo 19 fungu la 19. Mwanzo 19 fungu la 19. Lutu anaanza kutoa sababu, anasema tazama, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umemzidishia rehema zako ulizonifanyia kwa kuniponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na yale mabaya nikafa. Ah, Lutu, kweli mimi nitatuma malaika waje wakutoe Sodoma, halafu nikuagize mahali utakapokufa. Lutu anamwambia Mungu, nimekushtukia wewe unataka kuniua, nimekusoma, siendi. Kama mtu ambaye anaisikia sauti ya Mungu katika mikutano hii jioni ya leo, anasikia kwamba Mungu anamwambia umecheza na dhambi kwa muda mrefu, umeishi kinyume na taratibu za Mungu kwa muda mrefu, toka katika njia ya uangamivu. Unasema huko Mungu mimi siendi, maana watu wa huko siwaelewi vizuri, mambo ya huko siyaelewi vizuri, sina uhakika. Na Mungu akamwambia Lutu, unataka kukaa Soari? Kaa. Maana Biblia iko wazi kwenye kitabu cha Methali sura ya 14. Methali sura ya 14 fungu la 12, Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa ni sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Mungu anaweza akayafungua mapenzi yake wazi mbele yako, akakuonyesha anachokitaka kutoka kwako, na wewe akili yako ikaamua kumpinga Mungu. Kwa akili yako na uzoefu wako na hekima yako ukaona kwamba hii njia ya Mungu sio yenyewe. Biblia inasema mwanzoni huwa unaonekanaga kuwa sawa, mwisho wake ni mauti. Usitembee katika njia yako mpendwa, tembea katika njia ya Bwana kulingana na neno lake. Mwanadamu, hekima yako ni fupi. Kuna njia inaonekanaga kuwa sawa machoni pako, kama njia hiyo ni kinyume na neno la Mungu, ninakuita leo, litii neno la Mungu na utembee katika njia ya Bwana. Nikiwa nachunga Mzizima pale pastor, unajua Pastor Shemba, si umechunga pale? Wanafunzi wa vyuo ni wengi, IFM, DIT, CBE, MZA, wako wengi, na Magomere ulikuwa mshiriki wangu. Bwana akubariki sana. Ni neema ya Mungu tu hii. Sasa mchungaji na mshiriki tunasimama kwenye mimbari moja kuiambia dunia Yesu anaokoa. Wewe unahitaji neema gani kubwa kuliko hii? Siku moja jioni mzee wa kanisa akaniambia kuna binti yetu amepata shida, amelazwa hospitali. Nikamwambia twende tukamuone. Tunafika Muhimbili pale, sijui ilikuwa Kibasira, sijui ilikuwa Mwaisela, I can't, hata sikumbuki vizuri. Tumeingia tunamkuta binti, sura yake hii ni kama imepanguliwa ikapangwa upya. Hapa kuna nundu, hapa mdomoni ameshonwa, hapa ameburuzika, yani kama amepata ajali hivi. Nikamuuliza binti yangu umepatwa na nini? Binti ameniona tu akaanza kulia, akasema mchungaji, mchungaji, ni boyfriend wangu mchungaji, amenipiga boyfriend. Boyfriend? Kwanza boyfriend ndio kitu gani? Unajua Pastor Biene itabidi utuambie boyfriend, boyfriend which? Boyfriend where? Boyfriend what? Nikamuuliza huyu aliyekupiga anafahamika kwenu? Hapana mchungaji, tumekutana naye chuo. Wewe ulishawahi kumpeleka, amewahi kukupeleka kwao? Hapana mchungaji, ndio amekufanya hivi hivi. Hey. Sasa nikaanza kumtia moyo, nikamwambia kwanza tumshukuru Mungu, maana huyu mtu sio sahihi.
Na Mungu amemfunua, rangi zake umeziona, huyu ni wa kuachana naye. Soma mafungu ya Biblia pale, tia moyo, tia tumaini. Wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu amekuweka hapo na kusudi na maisha yako. Kama umeweza kutoboa mpaka ukamaliza form 6, uko chuo kikuu, haiwezekani mtu mmoja aje akuharibie maisha yako. Baada ya hapo tukaanza kuomba. Nikiwa naomba sasa mimi pale roho ya kukemea na kuvunjavunja mahusiano ikaja. Nikasema Mungu, ninaomba huyu kijana asimtazame huyu binti tena, na huyu binti akimtazama kijana aanze kusikia kichefuchefu. Nikasikia dada analia, nikijua huyu dada ombi ndio linamgusa. Kwa hiyo mimi anavyolia ninaongeza kuomba, ninavyozidi kuongeza kuomba na yeye anazidi kulia. Ninaomba analia, na mimi ninakemea, ninavunja, ninasema Bwana usiwakutanishe tena. Huyu binti akimuona huyu kijana asikie kinyaa, yani vunja kila kitu, ruhusu adelete namba, block Facebook, Instagram. Na ninavyokazana dada analia. Tunamaliza nasema amina. Dada akapaza sauti akasema, lakini mchungaji bado mimi nampenda, nampenda mchungaji. Ha? Ha? Unajua nyie mna bahati, Biblia haijaturuhusu tuwachape viboko. Kuna wengine ni wa kuchapa viboko kabisa. Nimekufanya utabasamu makusudi. Siku zote Mungu huwa anayaweka mapenzi yake wazi mbele yako, lakini kwa ukaidi wa moyo unafuata njia unazozipenda wewe. Neno linasema ipo njia ionekanayo kuwa ni njema machoni pa mtu. Ni jambo gani Mungu hajakwambia kwenye mikutano hii? Amekwambia ukweli kuhusu amri zake na zilivyo takatifu. Amekwambia ukweli kuhusu sabato yake na ilivyo takatifu. Amekwambia ukweli kuhusu wafu wakifa wanaenda wapi, ameyaweka bayana na wazi. Amekwambia ukweli kuhusu dalili za kuja kwake na zote zimetimia. Ni nini Bwana hajasema? Ni nini kinachofanya moyo uwe mgumu? Kinachofanya moyo uwe mgumu ni kwa sababu iko njia ionekanayo kuwa ni sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo huwa ni mauti. Salama yako ni kuitikia wito wa Bwana. Salama yako ni kujisalimisha mikononi mwa Bwana. Ni nini ambacho Mungu nini unachosubiria Mungu akwambie? Jambo gani? Amekwambia kuhusu hukumu, na amesema kila neno na kila tendo linaingizwa kwenye vitabu, na akakwambia kuna kitabu ambacho kina majina ya washindi. Jambo gani unasubiria Bwana akwambie? Akakwambia kwamba unapoendelea kuufanya moyo wako kuwa mgumu, hiyo ndiyo dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Unapoisikia sauti yake na kuipuuza tena na tena na tena, ni kumtukana Mungu. Ameweka wazi na wewe unaisikia sauti yake. Mwanza, Musoma, Arusha, Dar es Salaam, Mbeya, Iringa, unaisikia sauti ya Mungu na bado unaufanya moyo wako kuwa mgumu. Iko njia ionekanayo kuwa ni njema machoni pa mtu. Tumekemea hapa uzinzi, na kuna mtu bado anacheza cheza na meseji za michepuko. Tumekemea hapa uonevu na unyanyasaji, na kuna mtu bado anacheza nafasi ya Mungu kwenye maisha ya watu. Mpendwa, kama umeisikia sauti ya Bwana, salama yako ni kuitii sauti yake. Kuna hasara kubwa unapokataa kuitii sauti ya Mungu. Lutu ameambiwa nenda, usitazame nyuma, nenda milimani. Lutu amesema milimani siendi, kwa sababu huko milimani Mungu nitakufa. Na Mungu akamwambia unataka kukaa wapi? Soari. Mungu akamwambia Soari ndio unataka? Ndio. Mungu akamwambia kaa Soari. Haichukui muda mrefu. Pastor Mkama, haichukui muda mrefu. Unapofika Mwanzo 19 fungu la 26, Mwanzo 19 fungu la 26, mara moja, lakini mkewe Lutu akatazama nyuma ya mumewe, Kaliangalia nyuma, akawa nguzo ya chumvi. Kwa kupingana na mapenzi ya Mungu, Lutu mara moja anapoteza mke wake saa hiyo hiyo. Na huyu mama anatazama nyuma kwa sababu kule Sodoma panakoteketea ameacha watoto, ameacha wakamwana, ameacha wajukuu. Anatazama nyuma kinyume na maagizo ya Mungu. Mama huyu aliipuuzia sauti ya Mungu kwa sababu ya mfano mbovu wa mume wake. Maana maagizo waliopewa ni mangapi jamani? Msitazame nyuma, nendeni mlimani. Baba amesema mlimani hatwendi. Mama akasema kama baba amesema mlimani hatwendi, mimi nitatazama nyuma. Na kama baba ametoboa, na mimi nitatoboa. Kumbe unapofanya ukaidi hauumii wewe mwenyewe, unaambukiza ukaidi kwa wale unaowapenda. Nabii wa Mungu Ellen White anaandika, ngoja nikusomee. Nabii wa Mungu Ellen White anaandika, Wazee na Manabii, ukurasa wa 161. Kama Lutu asingeonyesha mashaka na kuitikia agizo la malaika, endapo angekimbilia mlimani bila kusita kwa aina yoyote, mkewe pia angeokoka. Kwa kuonyesha mfano mzuri, angemwokoa mkewe kutoka katika dhambi ambayo ilimwangamiza. Lakini mashaka na kukawia kwa Lutu kulimfanya mkewe kuchukulia kirahisi agizo la malaika. Mkumbukeni mkewe Lutu aliyeisikia sauti ya Mungu, akasikia maelekezo ya Mungu, lakini bado akaenda kinyume na matakwa ya Mungu. Baada ya neema yote including kubebwa kutolewa Sodoma, bado mama huyu aliangamia. Mpendwa, Mungu ameleta neema kupitia mikutano hii ili utoke kwenye maisha ya dhambi na uovu, utoke kwenye mambo yaliyoko kinyume na neno la Mungu, utoke kwenye mambo ya uchawi, ushirikina, umizimu, utoke kwenye kumwabudu Mungu kinyume na taratibu zake, utoke kwenye kuishi maisha ya kutokujali mambo matakatifu. Na baada ya neema hii bado ukiendelea kutazama nyuma kwenye maisha ya kale kabla Mungu hajajifunua, mkumbukeni mkewe Lutu. Unadhani iliishia hapa kwa Lutu? Haikuishia hapa, Pastor Biene. Fungu la 30. Lutu amepoteza mke. Mwanzo 19:30. Lutu akapanda kutoka Soari, akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari. Akakaa katika pango yeye na binti zake wawili. Mmelisikia hilo fungu? Hamujalisikia? Lutu akapanda kutoka wapi jamani? Akakaa wapi? Mara ya kwanza aliambiwa aende wapi? Akagoma kwenda wapi? Lutu sasa yuko wapi? Ngoja nikwambie wapendwa, Mungu ni Mungu. Na baada ya kuwa yote yamesemwa, mapenzi yake huwa yanatimia. Salama yako ni kujisalimisha mbele zake leo. Na Lutu naulizwa, Lutu, kwa nini sasa umepanda mlimani? Tena Lutu ili aonyeshe kwamba yuko serious, hakukaa tu mlimani, akaenda kujificha kwenye pango, yaani kuonyesha unyeti wa namna alivyoelewa somo. Lutu anasema, mambo ya Soari ni magumu, watu wa Soari ni mabaya. Biblia anasema alikuwa anaogopa, ni uoga wa uovu wa watu wa Soari ndio ulimfanya akimbilie mlimani. Mungu alipokuwa anamwambia Lutu nenda mlimani, Mungu alikuwa anajua mlimani ndio salama ya Lutu. Lakini Lutu anataka kuishi maisha ya mazoea. Mi mambo ya mapango mapango mlimani sijazoea, mimi nimeshazoea nikae kwenye apartment ni nini. Kama tu mtu anavyosema mimi nishazoea zangu kusali siku ya Jumapili, mimi ubatizo wa maji mengi mimi sijazoea, mimi nimezoea tu ubatizo tu wa kistaarabu hivi na tena na baridi lote ile Njombe ubatizo la nimezoea. Sikiliza wewe, Mungu akisema salama yako ni kutii. Kama umenielewa sema amina. Hautapata furaha na amani mpaka umeitii sauti ya Mungu. Lutu tunamkuta yuko kwenye pango. Mungu alimwambia tu aende mlimani ili yeye aonyeshe kwamba ameongoka sana kwenye pango. Lakini alikuwa amechelewa. Maana ndani ya pango sauti za mabinti wawili zinasikika zikinong'ona wakiwa ndani ya pango.
Soma pale 31 mpaka 38 Mwanzo sura ya 19. Wanasema sasa jamani, hivi unajua baba amezeeka. Ehe. Kwa hiyo baba ataenda kufa, watoto wake wote wameangamia Sodoma. Ehe. Jina la baba litaenda kufa. Ehe. Halafu tazama, hamna mwanaume duniani kote wa kutujua asiye isipokuwa nani? Baba. Conclusion, kwa kuwa baba yuko hapa, hata kama sisi hatuna shida sana, tumsaidie baba kuendeleza jina lake. Yaani kama Lutu alivyotaka kumsaidia Mungu kujilinda kwa kutokwenda milimani, sasa watoto wanamtenda kwa ukaidi wa aina ile ile aliyowaonyesha dhidi ya Mungu. Ukaidi haukuumizi wewe tu. Umemwacha Lutu ni mgane na watoto ambao wako tayari kumsaidia kinyume na mapenzi ya Mungu. Matokeo yake ni nini? Wakampiga tukio baba yao. Wakamkorogea pombe, na daktari ametufundisha sana, Mungu akubariki. Wakamnywesha. Lutu alipolewa binti mkubwa, na wanasema hamna wanaume wote duniani. Ningekuwa na muda ningekwambia kuna hasara kwenye kukaa kwenye pango. Na ukikaa kwenye pango usiongelee mijadala ya dunia nzima wakati umekaa ndani ya pango. Wanaume wote duniani hamna, kweli? Kweli. Aliyebaki ni baba tu. Wakamkorogea pombe, wakamnywesha. Binti mkubwa akampiga tukio mzee. Kesho yake wakafanya kikao cha tathmini. Bwana, mambo jana aliendaje? Ah, ilikuwa sawa. Ule mkorogo ulikuwa sawa na mzee sawa. Binti wa pili tena, siku ya pili wakakoroga pombe, wakamnywesha siku ya ngapi? Binti mdogo naye akapanda juu ya baba yake. Na wote wakashika mimba. Mimba ya nani? Ya baba. Na wote wakazaa watoto. Watoto wa nani? Wa baba. Hawa mabinti wanamuita Lutu baba na watoto wao wanamuita Lutu baba. Sasa tupate picha, ni birthday. Ndio wanaimba pale na kakeki, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear baba, babu. Ni nani sasa huyu? Sasa lazima tujiulize, hawa watoto walijifunza wapi kukoroga pombe hapa? Lutu naye alijifunza wapi kunywa pombe? Tuseme siku ya kwanza alikunywa kwa bahati mbaya, na siku ya pili alipata wapi hamu ya pombe kiasi hiki? Swali kubwa zaidi, hawa mabinti tunaambiwa pale Sodoma walikuwa bikra, hawajajua mwanaume, na malaika wakawaokoa, maana baba yao alikuwa ameshawatoa bure bure. Hii miwasho ya wanaume wameitoa wapi kiasi kwamba hawawezi kujizuia dhidi ya baba yao? Yote haya walijifunza pale ambapo baba alikuwa anapang'ang'ania kinyume na mapenzi ya Mungu. Pale Soari pale iko njia ionekanayo ni njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Na hawa watoto wawili walisumbua taifa la Israeli. Hawa watoto hawa waliotokana na incest, hawa walisumbua wa Moabi hawa. Fujo kila walipo, shida. Maana ni watoto tu, yani ni watoto tu sasa sijui ni walaana hata sijui ni nini. Balaa. Lakini yote haya ni matokeo, mang'ombe. Yote haya ni matokeo ya kuipinga sauti ya Mungu kwa kuyafuata mapenzi yao wenyewe. Wapendwa, Mungu ameleta mikutano hii ya Njombe Net Event na ameleta jumbe za kweli la neno yake. Kila tuliposimama hapa hakuna aliyesema mambo yake, tumesema kama ilivyoandikwa kwenye neno la Mungu. Salama yako ni kuitii sauti ya Mungu. Hiyo ndiyo salama yako. Jioni ya leo labda yuko mtu anasema, Pastor, nimekuwa siitii sauti ya Mungu. Kuna mambo ambayo Mungu amenisadikisha ndani ya moyo wangu si sawa, lakini nimeendelea kucheza na mambo ya Mungu. Nimeendelea kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kuanzia leo Pastor, kwa neema ya Mungu ninajisalimisha kikamilifu mikononi mwa Mungu. Kama hilo ni ombi lako, kwa nini usisimame? Unasema si lazima nipitie aliyopitia Lutu. Sio lazima niangamie kama mke wa Lutu.
Sio lazima familia yangu isambaratike kwa ukaidi. Nataka niishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Muda umekwenda. Njoo mbele. Wewe uliyesimama njoo mbele. Njoo mbele. Unasema wewe uliyesimama njoo mbele. Tunataka leo tufanye maombi ya pekee tunapoingia Sabato ya leo. Kuna namna hujaliheshimu neno la Mungu kikamilifu. Kuna namna umekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kuna namna umekuwa ukimpinga Mungu kwa matakwa yako binafsi na kwa utashi binafsi kinyume na kweli zake. Lakini unasema kuanzia leo kwa neema ya Bwana mimi ninataka niambatane na Mungu. Pastor Singo, Pastor Singo, Mchungaji Jonas Singo.
Unapotembea njoo, njoo, njoo karibu, njoo karibu. Mkumbukeni mkewe Lutu. Kumbukeni mkewe Lutu. Ni kitu gani kitakukumbusha Sodoma? Kwa nini usifanye maamuzi jioni ya leo kabla hatuja kwenda kuomba? Na unaingia kwenye Sabato unasema, mchungaji, natamani nimpe Yesu moyo wangu. Natamani nimpe Yesu maisha yangu. Kwa nini usitembee uje hapa mbele? Unasema, mchungaji, natamani nimpe Yesu moyo wangu. Kesho tutakuwa na ubatizo mkubwa. Wale wote wanaobatizwa, tafuta njia, na ukiona mtu anakuja mpishe. Nakuja pokea Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Je, yuko mmoja anasema, mchungaji, natamani nimpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wale wote wanaokwenda kubatizwa kesho, tafuta njia, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Mwambie aliyeko mbele yako, nipishe, ninakwenda kwa Yesu. Je, yuko mmoja anasema nataka nimpe? Asante sana binti yangu, asante sana, asante sana. Je, yuko mwingine? Je, yuko mwingine anasema, mchungaji, nataka nimpe Yesu moyo wangu. Asante sana dada, asante sana. Nani mwingine anasema, mchungaji, nataka nimpe Yesu moyo wangu? Hata kama uko kule, hata kama uko kule, tafuta njia, tafuta njia. Watu wanafanya maamuzi, asante sana kijana. Wote wanaokwenda kubatizwa kesho, wote wanaokwenda kubatizwa kesho, pale Geza Ulole, pale Geza Fundi Basikeli, tembea kwa Yesu. Kule Ikizu Sekondari, tembea kwa Yesu. Kule Nyamongo, tembea kwa Yesu. Kule Chunya, tembea kwa Yesu. Kule Mtwara, kule Masasi, tembea kwa Yesu, tembea kwa Yesu. Kule Singida, kule Karatu, tembea kwa Yesu. Kule Babati, tembea kwa Yesu. Kule Mtwambu, tembea kwa Yesu. Kule Shinyanga, tembea kwa Yesu. Yesu anakuita, Yesu anakuita. Asante sana. Nani mwingine anasema, mchungaji, nataka nimpe Yesu moyo wangu, nataka nimpe Yesu moyo wangu. Ukiona mtu anakusukuma, pisha njia, pisha njia. Watu wanafanya maamuzi. Yuko dada anakuja pale, yuko binti anakuja. Wale wanaobatizwa kesho, tembea hapa. Tunataka kwenda kuomba kwa ajili yenu. Tunataka kwenda kuomba kwa ajili yenu. Je, yuko mwingine kule nyuma? Pale Misufini, tembea kwa Yesu. Pale Morogoro mjini, tembea kwa Yesu. Bwana anawaita. Je, yuko mwingine anasema nataka nimpe Yesu moyo wangu? Kuna mwingine anasema siko na hakika. Angalia usije ukawa mkewe Lutu. Kuna mwingine anasema, mchungaji, I'm not sure. Sina hakika. Moyo wangu unanisukuma niende, lakini bado ninaona bado. Rafiki, hakika halisi unaipata miguuni pa Yesu. Hakika halisi ya wito wako unaipata hata hapa miguuni pa Yesu. Kuna mwingine anasema huenda nikaage mama, huenda nikaage baba, huenda nikaage mume, huenda nikaage. Sikiliza rafiki, tembea, tembea. Yesu anakuita. Yesu anakuita. Fanya amani na moyo wako kwa kumkubali Yesu. Tembea. Je, yuko mwingine anasema, mchungaji, natamani kumpa Yesu moyo wangu? Inawezekana uko pale nje. Inawezekana uko pale nyuma.
Pastor Toto, unaweza ukaanza kusogea.
Tembea, tembea, tembea. Je, yuko mmoja? Je, yuko mmoja anasema, mchungaji, nataka nimpe Yesu moyo wangu? Je, yuko mwingine? Je, yuko mwingine? Inawezekana umesimama tu pembeni mwa mtu ambaye yuko karibu kufanya maamuzi, yuko karibu kumpa Yesu moyo wako. Mwambie rafiki, twende kwa Yesu. Msindikize, mpe company, msindikize, mpe ujasiri, mwambie twende kwa Yesu. Mwang'ombe, nimeamua kumfuata Yesu.
Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua Kumfuata Yesu.
Je, yuko mmoja? Nimeamua Kabla mchungaji Toto Kusaga hajaomba,
Na mama
kabla Pastor Toto Kusaga hajaomba, je, kuna mwingine anasema, mchungaji, Roho wa Bwana ananisadikisha, Roho wa Bwana ananisemesha ndani ya moyo wangu, Roho wa Bwana ananisemesha katika moyo wangu, na nataka kumpa Yesu maisha yangu.
baba na
Tembea, usiogope, tembea. Yesu anakuita.
Sitarudi, sitarudi.
Bwana anaelewa. Jamani, Bwana anaelewa. Jamani, Bwana anaelewa. Mkumbukeni mkewe Lutu. Ujumbe wa pekee kiasi gani? Angalia isije ikaandikwa mkumbukeni mtu fulani aliyesimama hapa. Isije ikaandikwa baadaye tutakapofika mbinguni, mkumbukeni yule mama aliyesikiliza Njombe Net Event, Tumaini Lenye Baraka. Isije ikaandikwa mkumbukeni fulani aliyekuwepo kwenye somo la Lutu. Isije ikaandikwa. Kwa nini usifanye maamuzi? Kwa nini usifanye maamuzi? Je, yuko mmoja? Je, yuko mwingine? Unajua leo Sabato imeingia na ujumbe huu ni mahususi sana. Kuna mwingine anaweza sema, Pastor, mimi bado sijaelewa sana. Sikiliza, kumkubali Yesu hahitaji kuelewa sana. Hata Bwana alipomwambia Lutu jiponye nafsi, hakuhitaji kuelewa sana. Kwa nini usitoe maisha yako kwa Yesu? Je, yuko mmoja kabla pastor hajaomba? Mchungaji Toto, karibu tuweke mikononi mwa Bwana.
Baba Mungu wetu na Baba yetu, Mungu ambaye unatujali na kutupenda sisi wanadamu, tumeisikia sauti yako tena ambayo inatukumbusha mwanadamu mwenzetu ambaye aliisikia sauti yako lakini hakuwa mtii. Uwezekano upo mkubwa hata na sisi miisho yetu ya kutosikia ikawa kama mkewe Lutu. Ombi letu katika masaa haya ya usiku, mtazamaji na msikilizaji, unapokuwa unasikia, huu sio wakati ambao ni wa kukaidi, ni wa kutosikia, bali Bwana ruhusu uwe ni muda ambao ni wa kuisikia sauti yako, ni wa kuikubali sauti yako, ni wa kuifuata sauti yako, maana miisho ya kutotii ni mibaya. Hatutegemei Njombe baada ya muda huu wote ambao Bwana sauti yako imesikika, awepo mfanyabiashara, awepo mkulima, awepo mfanyakazi, na hata kule vituoni wawepo watu ambao tena wakitoka watakaidi. Naomba Bwana utukubali jioni hii na kutusamehe. Kule vituoni na kituo hiki kikuu kuna watu ambao wametoa maisha yao. Bwana, ninawaweka mikononi mwako. Kuanzia sasa wako mikono salama, maana yule adui aliyekuwa anataka kuwapokonya na kuwafanya wawe wake, sasa Wamemkataa, wamekwenda kwa Yesu. Nataka kusema ya kwamba muko katika mikono salama, na hivyo Bwana awapatie ujasiri, Bwana awalinde na kuwatunza, Bwana awaimarishe kwa maamuzi haya, na ni uamuzi wa wokovu wa milele. Na usiku wa leo Mungu awajalie neema ili siku ya kesho ubatizo mkuu katika maeneo mbalimbali na hapa kituoni unapofanyika, ninyi ambao mmetoa maisha yenu kwa Yesu muwe miongoni mwa watu watakaobatizwa. Asante Bwana kwa sababu wewe unaendelea kunena nasi, na usiku wa leo utatulinda sote, na kesho utatupatia ibada njema katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Basi tunawatakia Sabato njema na mwenende.